Nguvu ya MUNGU Baba. Shika neno. Basi mtazamaji wa Star TV, kama ndio kwanza unaungana nasi, tupo moja kwa moja mkoani Tabora ambapo tupo kwenye ibada maalum ya kukabidhi wodi ya tatu kituo cha afya polisi mkoani Tabora. Na nikwambie tu leo MUNGU Baba anazidi kuonesha neema zake, maana tangu tumefika hapa mvua ilitaka kunyesha, lakini taratibu inakata. Huyu ndio MUNGU Baba. Basi kwa mujibu wa ratiba yangu mtazamaji wa Star TV pamoja na makuhani tulioko hapa pamoja na meza kuu, nitaomba sasa tupate neno la MUNGU Baba kutoka kwa msimamizi wa njia ya kati ambaye atatupatia neno hapa ambalo litatusaidia pia kuweza kushiba kiroho, lakini pia tuweze kumfahamu MUNGU Baba kupitia hapa Tabora. Karibuni sana.
Amekuja leo, ile furaha ilianza jana jioni na ilianzishwa na mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye pia ndiye mgeni rasmi siku ya leo. Jana alikuja hapa akasema ana furaha, lakini sikiona saa ile aliyokuja jioni, mchana tulienda ofisini kwake, yaani alitupokea kwa furaha isiyokuwa ya kawaida. Shika neno. Sikuwa peke yangu, tulikuwa watatu. Hata yeye kuona mapokezi ya namna hiyo, tuliona ni MUNGU mwenyewe alikuwa kwenye ile ofisi, sio yeye. Shika neno. Na ile furaha akaja nayo na akahakikisha haya majukwaa yamepatikana, akahakikisha vitu unavyokelea vimepatikana. Na alikuja karibu mara nne hapa jana yenyewe, na asubuhi amewahi mapema mapema hapa, sio saizi amekuja kukagua kazi. Shika neno. Na saa ile jioni aliimba pambio, naamini zilikuwa tatu nzuri tulicheza hapa. Shika neno. Na leo ataimba, lazima apate nafasi. Alituambia hivi, hawezi kushindwa na Daudi. Alisema kama Daudi ni nguzo ilidondoka, yeye mwili utadondoka, lakini apige kazi ya MUNGU. Shangilia kwa makofi mazuri. Kwa hiyo furaha ambayo tumeamka nayo, na namshukuru MUNGU pia kwa ajili ya Mheshimiwa RPC wa mkoa wa Tabora alivyompokea kwa watu wa mkoa wakati ule alienda pale kwa furaha kubwa, na wakuweka shaka kwamba kanisa haliwezi kufanya ile kazi ambayo imefanyika pale, ambapo kwa mahesabu ya kawaida si chini ya hazina 200, ijapo kwa ajili ya kujitolea tumetumia hela kidogo, lakini alitupokea kwa furaha. Ile kazi imefanyika kwa furaha, na wamefanya kazi kwa mikono yao, wameleta wengine kwa mikono yao, kazi ikawa rahisi na nyepesi. Na ukweli ukiambia yote ile jengo limejengwa kwa siku 19 hawezi kuamini. Kwa sababu ya ule moyo aliopokea nao hii kazi, alipokea kwa moyo. MUNGU akamwambia basi na mimi nalileta kwa moyo wote. Chale kwa makofi mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru MUNGU kwa ile furaha leo. Lakini binafsi namshukuru sana MUNGU Baba aliyeko juu ya nchi sasa hivi. Lakini namshukuru sana MUNGU kwa ajili ya Baba Mpaka Mafuta. Kwa sababu Mpaka Mafuta ndiye amesababisha tukawepo hapa siku ya leo na tarehe ya leo. Kwa sababu alipopata taarifa ya hili jengo hakumkatisha kuhani tamaa. Alimwambia tutafanya na nitashirikisha njia zote za kanisa Tanzania yote ili jengo liishe mara moja. Na amefanya hivyo na limeisha mara moja. Sasa kwa makofi mazuri. Kwa hiyo Baba Mpaka Mafuta alipokea kwa furaha na kusita. Shika neno. Na siku alipokea nilikuwa pale makao makuu, ikaja barua kujenga lile Joshua Morogoro. Kasema mmetanguliwa na Tabora, tufanye kazi ya Tabora kwanza. Sasa kwa makofi mazuri. Ndio maana kazi imefanyika sana, alipokea kwa moyo. Shika neno. Lakini namshukuru pia kwa ajili ya njia zote ambazo kwa muda mfupi zilipoambiwa pia zisaidie hii kazi, zimefanywa kwa moyo bila kusita. Shangilia kwa makofi mazuri. Na pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya watakatifu wote ambao mko mahali hapa, na hata jana wengine tulikamatana pale kanisani kwa ajili ya mambo mengine mengine, kazi ikaenda mara moja. MUNGU awabariki sana. Shika neno. Baada ya hapo, leo ratiba yetu ni kubwa sana, maana yake haijabana kabisa. Kwa hiyo tutakuwa na muda mfupi mfupi mambo yote yaingie kwenye kipindi cha live. Shika neno. Nitaanza na ile Zaburi ya 100 na mstari wa 4. Hasa ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu.
Shukuruni Bwana, liitieni jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Shika neno. Shukrani ndizo ambazo zinatuingiza kwenye nyua za MUNGU. Shika neno. Kuingia kwenye nyua za MUNGU, maana MUNGU anakubeba wewe kwenye mbeleko. Na wiki tumeona jinsi ambavyo MUNGU ametubeba kwenye kifua chake. Kwa sababu ukisoma Luka 16, 16 hadi 26, waliokuwa wanakufa wote walikuwa wanapokelewa kifuani mwa nani? Mwa Ibrahimu. Lakini sasa MUNGU amebadilisha mtizamo. Sasa ndiye anayetubeba yeye tukiwa hapa hapa juu ya nchi. Kwa mshukuru sana MUNGU kila mmoja hapo ulipo, kwamba sasa unabebwa na MUNGU mwenyewe. Kila mmoja mshukuru MUNGU. Baba yetu na MUNGU wetu, tunakushukuru na kubariki jina lako. Wewe ni MUNGU mwaminifu, na asante kwa leo upendo wako, asante kwa leo uaminifu wako, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni ajabu ambayo MUNGU ametuweka mahali hapa. Asante kwa ajili ya neema kubwa ambayo MUNGU imetendeka mahali hapa ndani ya mkoa lisilokuwa la kawaida. Asante kwa ajili ya shukrani ambayo umepokea mabaya yote. Tunakushukuru Baba yetu, tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako, asante hata kwa ajili ya baba yetu mpaka mafuta aliyepokea jambo hili kwa moyo wa furaha na kuchangamka, na hii kazi ikaweza kufanyika kwa muda mfupi. Asante hata kwa ajili ya viongozi wote wa serikali ambao walipokea hii kazi kwa moyo wa furaha. Asante baba yetu kwa kuwa hii kazi imeenda kwa furaha kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa kuwa nafsi ya kanisa na taifa vimeshaungana. Mwenyewe tunakushukuru kwa kuwa mkuu wa majeshi ni wewe mwenyewe, IGP ni wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa kuwa MRC, RPC wote ni wewe mwenyewe. Asante kwa kuwa hata ikamilike, na ndio maana imefikia pale ilipofikia. Shika neno, na ukamilifu umekwisha kutokea, na tuamini kwamba imekamilika. Shangilia kwa makofi mazuri. Shika neno. Utumwa ni jumla ya mambo mabaya, na MUNGU pia anachukia utumwa sana. Shika neno. MUNGU Baba hapendi utumwa, bali anauchukia. Na kanisa halipendi utumwa. Shika neno. Na serikali haipendi utumwa. Ndio maana pia ulipigiwa kelele sana. Kutoka ile sura ya 6 na ule mstari wa 6 anasema, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawaokoa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Shika neno. Hapo MUNGU inaonyesha jinsi ambavyo walikuwa wapendi ule utumwa waliokuwa wanatumikishwa Waisraeli kule Misri. Anasema nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo. Shika neno. Na leo MUNGU anatutoa chini ya mizigo yote, ikiwemo ya magonjwa, ya umaskini, ya kushindwa kujenga. Mwingine anashindwa kununua hata kiwanja, mwingine anashindwa kusomesha mtoto. Kuna hata baadhi ya makabila mtoto akipangiwa kwenda sekondari wanaenda kumficha mbali. Ule ni utumwa mbaya MUNGU anaufuta leo. Sasa nami nitawaokoa na utumwa wao. Shika neno. Kwa leo MUNGU amekuja yeye mwenyewe na kwa mkono wake pia anafuta utumwa wote kwa mkono wake mwenyewe. Shika neno. Na atatuokoa, atatuweka huru kabisa. Kwa hiyo hata baada ya muda si mrefu hutasikia harufu ya umaskini hapa Tanzania. Hutasikia ukame hapa Tanzania. Shika neno. Hata hii madhabahu inaenda kufuta magonjwa yote. Shika neno. Inaenda kufuta. Kuna siku nilienda pale Morogoro hospitali kuu, tukawasha pale pawa wiki nzima. Shika neno. Tulienda tukakuta wodi yenye watu kama 20 na watu wawili watatu. Maana MUNGU anaondoa na magonjwa sasa MUNGU nayo anayafuta vile vile. Hasa pia nitawaokoa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Ndio maana imebidi MUNGU aje yeye mwenyewe kama waimbaji walivyoimba, ili yeye mwenyewe aweze kufuta kila aina ya mambo mabaya. Kumbuka nimetangulia kusema kwamba MUNGU hapendi utumwa na hapendi mambo mabaya. Shika neno. Ndio maana ukisoma Kutoka 3 kwanza ule mstari wa 8. Sasa nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri na wapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema.
Nchi pana, nchi ijayo maziwa na asali. Shika neno. Kwa anawatoa kwenye utumwa, anapeleka nchi njema, nchi pana, nchi iliyojaa maziwa na nini? Na asali. Kwa MUNGU akikuokoa kutoka mambo mabaya, anakuweka kwenye mambo mazuri. MUNGU akikutoa kwenye ugonjwa, anakuweka kwenye uzima. MUNGU akikutoa kwenye umaskini, anakuweka kwenye utajiri. MUNGU akikutoa kwenye kuishiwa, anakuweka kwenye kutokuishiwa. MUNGU akikutoa kwenye kufilisika, anakuweka kwenye kuongezeka. Shangilia MUNGU kwa makofi mazuri. Mstari wa 10. Sasa basi nakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hawa wana wa Israeli. Kwa kizazi cha kwanza MUNGU alimtuma Musa ili awatoe wana wa Israeli kwenye utumwa. Shika neno. Na kusudi la MUNGU kuwatoa kwenye utumwa ni ili wafanye nini? Ule mstari wa 12 Kutoka 3:12. Akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu wangu katika Misri, mtamwabudu MUNGU katika mlima huu. Shika neno. Kwa kusudi la Musa MUNGU kumtuma ni kuwatoa wana wa Israeli ili wapate kuwa na uhuru, alafu wamwabudu MUNGU. Shika neno. Na kusudi kubwa ilikuwa ni ibada katika roho na kweli. Shika neno. Una furaha? Wangapi wana furaha? Kizazi cha pili MUNGU alimtuma Elia Mtishbi ili avunje madhabahu zilizozuia MUNGU kuabudiwa katika roho na kweli, ili ajenge madhabahu ya MUNGU Baba ili wamwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu agizo la Musa ndio la Elia Mtishbi. Agizo la Elia Mtishbi ndio la Yesu. Agizo la Yesu ndio la Elia Adamu wa pili. Shika neno. Lakini vizazi vyote MUNGU hakuweza kuabudiwa kwa ajili ya utumwa uliokuwepo ambao MUNGU anaufuta, na ndio imebidi MUNGU ashuke mwenyewe. Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia ile mstari wa 17. Ikawa Ahabu alipomwona Elia, Ahabu akamwambia, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi nayetaabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana na mmewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400. 450 jumlisha 400 ni ngapi? 850. Sasa mwingine anaweza kauliza, hizi madhabahu za Baali ni zipi? Shika neno. Hizi madhabahu maana yake ni huduma mbalimbali ambazo badala ya kumwabudu MUNGU zinamwabudu shetani, au zinaabudu mizimu, au zinaabudu mapepo. Shika neno. Sina sababu ya kuzitaja. Ndio maana ya madhabahu. Shika neno. Mstari ule wa 21. Naye Elia akakaribia watu wote akasema, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Shika neno. Shika neno. Mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye MUNGU mfuateni, bali ikiwa Baali ni MUNGU, haya mfuateni. Yeye wale watu hawakujibu neno. Ndipo Elia akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni 450 na Waashera 400. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini yake. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la MUNGU wenu, yule MUNGU wa herufi ndogo. Nami nitaomba kwa jina la Bwana kwa herufi kubwa zote. Ukikuta Bwana kwa herufi kubwa zote ni MUNGU Baba. Hebu sema MUNGU Baba. Na MUNGU yule atakayejibu kwa moto, nawe ndiye MUNGU. Wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Elia akamwambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio mlio wengi, mkaliitie jina la MUNGU wenu, wala msitie moto chini. Wakatoa yule ng'ombe aliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali. Jina la nani? Sio la MUNGU Baba, wakaita la Baali. Mizimu, wachawi, waganga, washirikina. Mtu anakuambia natembea na mganga wangu, huyo ndio MUNGU wake. Wakaitia hayo majina. Tangu asubuhi hata adhuhuri wakasema, Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri Elia akawafanyia dhihaka. Akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni MUNGU huyo, labda anazungumza.
Akatize mazungumzo awasikilize, maana hapa leo ni hatari. Hawana shughuli nyingi, mwambieni apunguze nini shughuli, maana leo hapa lazima kieleweke.